ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.
Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako Mwokozi Yesu na litukuzwe. Unayestahili kutukuzwa utukuzwe. Wewe uyatendaye mambo yote utukuzwe. Wayafanya mambo yote kuwa mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe utukuzwe. Kwa ajili ya msikilizaji huyu alasiri hii ya leo, Baba, jina lako na litukuzwe. Kwa mara nyingine tena nakusihi, e Mungu uliye Alfa na Omega, uwe wewe jawabu la ulimi, kwani maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi latoka kwako wewe. Jawabu la ulimi latoka kwako na maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Gusa tena maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti hii. Maisha yake na yageuzwe kutoka mahala pa huzuni na uchungu, yaletwe hata mahala pale pa nuru ya wokovu wako. Mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, na sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Sikia, e Mungu wangu, na kusihi, tenda yale yasiyoweza kuyatenda mwanadamu, na jina lako tu likatukuzwe. Hivi ndivyo utakavyotumia tena kinywa hiki cha udongo kuyawasilisha yale yaliyo ya kiungu. Na kilele cha yote, e Bwana, utukufu wako asiuguse awaye yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio, alasiri hii ya leo, kwa mara nyingine tena ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha kwa njia hii. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manase DM wa ENCC pale mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu ya kwamba Askofu Manase DM yuko hewani saa hii na Wapo Radio, nawe utakuwa tayari kabisa na fursa ya kugeuza maisha ya mtu katika umelele wake. Naam, majuma mawili yaliyopita tumekuwa na nyakati nzuri kabisa ambazo mwitikio ya yale ambayo yanatujilia masikioni mwetu kwa wale wote walioambatana na vipindi vyetu tangu nilipoongea nawe kuhusiana na msaada utokao juu. Watu wanahitaji msaada utokao juu. Nami juma lililopita nikanena nawe kuhusiana na Daudi alipojitia nguvu mwenyewe katika Bwana Mungu wake. Nasi tuko katika mwezi huu wa Mei, mwezi huu wa tano, ambao roho ya neema ya Mungu inatembea kwa kina katikati yetu. Ndivyo ambavyo Mungu anatuleta juma lijalo. Kuanzia siku ya Jumatatu tu tunaanza majira yetu ya kumngoja Mungu kwa kufunga na kuomba katika juma lile la kalenda ya kiunabii lenye theme ambayo inamaanisha kunyamazisha kila namna ya kinywa cha uovu. Yaani theme inanena msinililie mimi. Ni usemi ambao Yesu pekee aliusema wanawake wa Yerusalemu walipokuwa wakimlilia wakidhani kwamba amepigwa, amedhulumiwa, amejeruhiwa, ameumizwa, anauawa. Na Yesu akasema kwamba jililieni ninyi na watoto wenu, wala msinililie mimi. Hapa ndipo palipo na fumbo la yale ninayotaka kuanza kukushirikisha alasiri hii ya leo, kuzishinda sauti zinenazo kinyume na kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni lazima uwe na mamlaka. This is taking dominion over the negative voices. Wakati ukiwa usoni pa nchi, masikio yako yatasikia mengi, na unasikia nini hasa sio jambo lenye uzito kuliko unapokea na kukubali nini kati ya vile vingi unavyovisikia. Unaweza kuwa unasikia sauti ya muziki, lakini muziki huo wewe hauusikilizi ingawa unausikia. Unaweza kuwa unasikia sauti ya maelekezo, maelekezo hayo unayasikia lakini husikilizi. So it's not about a matter of hearing, but which voices are you listening to? Unasikiliza sauti za namna gani? Si kule kusikia, but listening with the hearing ear. Unasikiliza na sikio la ndani lenye kupokea, ili maisha yako yakageuzwe na kuyaishi yale ambayo Mungu anataka uyaishi. Ndivyo kulivyo na sauti zilizo kinyume, weza kuitwa kuwa ni sauti za ushawishi. Sauti za ushawishi ndizo sauti anazozipinga Paulo mtume. Ananena katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 kwamba kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya ushawishi, haikuwa kwa namna ya enticing words of human wisdom, haikuwa ni namna ya hekima na mashauri ya mwanadamu, bali kwa sauti ya nguvu na sauti ya hekima ya Mungu. Naye anawaonya Wakolosai kusema, jihadharini na kila namna ya sauti zenye kunena nanyi kwa ushawishi. Na nena namna ya kuishinda sauti inayonena kinyume cha yale yaliyo makusudi ya Mungu katika maisha yako. Nikusomea andiko kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 10 na wa 11. Nitaruka nisome mstari wa 21 na wa 22 na kisha nihitimishe mstari wa 44. Nitakushauri usome habari hiyo yote ya Matendo ya Mitume 27, nawe ukapate kina cha habari hiyo kwa mapana na marefu yake. Mstari wa 10 wa Matendo ya Mitume 27, akawaambia waume, yani enyi watu hapa, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Neno naona pale ndilo neno analotumia neno la Kiingereza I perceive. I perceive that. Kuna namna ambayo ili mtu upate hiyo perception inakulazimu kuwa umekula sauti ya namna fulani, umemeza sauti ya namna fulani, umeisikia sauti ya utu wa ndani, yani the inner voice. Anasema naona. Kule kuona kunahusisha sauti inayokuwa na mamlaka ya kutawala yanayokuja mbele. Na watu hawa wanasema nini? Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo. Unaona kinachotokea hapa? Hii ni suala la sauti. Paulo amesema kutoka katika kile alichopasive kwamba ndicho kinachoenda kutokea. Lakini hapa kuna liwali, hapa kuna akida, hapa kuna jemadari anayechagua watu wa kuwasikiliza. Huyu Paulo sahihi ni mfungwa, huyu Paulo sahihi yuko kwenye minyororo. Lakini tazama, hapa kuna manahodha, ni wataalamu wa meli, ni wataalamu wa kuenenda katika maji, na mmiliki wa merikebu anasemaje? Akida akachagua kuwasikiliza wao, akakataa kusikiliza sauti ya Paulo. Yaliyowatokea ni habari iliyo ndefu, majanga yaliyohatarisha usalama si wa shehena tu, bali na roho zao.
Mstari wa 21, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akisema, waume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Iliwapasa kunisikiliza mimi, iliwapasa kunisikiliza mimi, iliwapasa kunisikiliza mimi. Hapa ni sauti inayonena kwamba kuna mengi unaweza kusikia, lakini kuna sauti unazopasa kuzisikiliza. Narudia tena usemi huu, kuna mengi unaweza kusikia, lakini kuna sauti ambayo inakupasa kuisikiliza. Sauti ile unayoisikiliza ndiyo unayoiweka katika matendo na mdhihirisho wa maisha yako. Rebeka alimwambia mwanawe Yakobo, tafadhali mwanangu, isikilize sauti ya kunena kwangu, isikilize sauti ya maneno yangu. Kuna maneno na kuna sauti ya maneno. Yakobo alikuwa hataki kuingia kwa mzee Isaka hapa ili aende akachukue baraka isiyokuwa ya kwake. Na Rebeka akanena kwa maneno ya ushawishi, isikilize sauti ya kunena kwangu. Naye anasema iliwapasa kunisikiliza, maana madhara haya yote yasingatupata na hasara hii tusingeipata. Mstari wa 22, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu. Na nena nawe unayenisikiliza, uwe na moyo mkuu. Na nena na Dar es Salaam, uwe na moyo mkuu, bila kujali ya kwamba umejeruhiwa wapi, umeumia wapi, una uchungu gani, una huzuni gani, unaona nini, jipe moyo ulio mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea ila merikebu hii tu. Mstari wa mwisho wa 44, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Yaani hawa walikuwa juu ya mbao za merikebu. Merikebu ilivunjwa vunjwa mpaka ikabaki kuwa mbao tu, na wengine wakabeba baadhi ya vitu kama mizigo ndio wakakalia. Lakini kwa neno la Paulo, merikebu na shehena zilipotea, wakapona roho zao, hakuna aliyeangamia. Hata mbao za merikebu zilitumika kuwa ndio kama merikebu ya kubeba maisha ya watu. Hii inakwambia ya kwamba kuna neno unalisikia litakuponya na dhoruba, na kuna neno unalolikataa linaweza kukuingiza katika dhoruba. Si suala la kwamba unasikia nini tu, bali unasikiliza nini na kukileta katika maisha yako. Ni nini unachokisikia? Ni nini unachokichagua kukisikiliza? Kuna sauti tunazoziita kuwa ni sauti zilizo kinyume, zinazotafuta kunena na maisha ya watu. Sauti ya kwanza tunaiita sauti ya shetani mwenyewe. Shetani hunena kwa sauti zinazosikika, hunena kwa matukio, lakini pia hunena kwa sauti inayonong'oneza ndani ya mtu, bila kujali ya kwamba wewe uko kona gani ya dunia. Kuna sauti ambayo inanena na maisha ya wanadamu, kamwe haina ajenda iliyo nzuri na mwanadamu. Adamu na Eva waliisikiliza sauti yake, ilinena kupitia kinywa cha nyoka, na madhara yakaujia uzao wa wanadamu wote mpaka hivi leo. Ni sauti ya shetani itakayokuambia kwamba Mungu hakupendi. Ni sauti ya shetani itakayokuambia ya kwamba Mungu amekusahau. Ni sauti ya shetani itakayokuambia kwamba Mungu hana uwezo wa kuyatenda haya yanayokukabili sasa. Ni sauti ya shetani itakayokuambia ya kwamba Mungu wa leo sio Mungu wa jana. Ni sauti ya shetani itakayokueleza ya kwamba yale yote unayoyatumainia katika mbingu hayapo. Lakini leo acha mimi nikueleze sauti inenayo kwa sauti ya mbingu, sauti inenayo kwa kinywa cha Bwana. Mungu yuko kila kile alichosema kuwa ndivyo alivyo. Ni kila kile alichosema kuwa ndivyo alivyo.
Na ni kwamba Mungu amethibitisha ya kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki, atayatenda mapenzi yake makamilifu katika kila ahadi aliyoiahidi. Je, ameahidi? Atafanya vema. Amenena, atatenda vivyo. Ananena, na yajua mimi mawazo ninayokuwazia ya kuwa ni mawazo ya yaliyo mema na ya amani, na kukupa wewe tumaini katika siku zako za usoni. Mungu ndiye Mungu anayethibitisha ya kwamba ni Mungu atakaye kutendea yale yote ya ahadi zake. Jambo la pili, kuna sauti za namna gani zinanena na maisha ya watu? Kuna sauti tunayoita sauti ya wazazi au watoto wako mwenyewe. Yaweza kuwa ni sauti iliyo njema kutoka kwa mzazi au kwa mtoto, lakini wakati inapokuwa ndiyo sauti iliyo kinyume cha makusudi ya Mungu, wewe umezalishiwa vita tunayoiita vita ya wale wa nyumbani mwako. Maana adui akitumia sauti ya yule ambaye unampa nafasi ya muhimu kabisa katika maisha yako, nayo ikawa ni sauti ya mtego. Na nena hapa wazazi, watoto, kama kielelezo cha wengi wanaoweza kuwa nyumbani mwako. Sauti nyingine huweza kuwa ya mke au mume. Je, ni kwa kiwango gani inakuleta wewe mahala pa kutimiza yale yote ambayo Mungu amekukusudia? Unasikia nini nawe unasikiliza nini? Itaamua hatima yako ije kwa uangavu kiasi gani. Mithali 20 mstari wa 27, Biblia inanena kuna roho ndani ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu, naye Mungu huangazia njia zake. Kuna pumzi hiyo ya mwanadamu ndani yako, ni nuru inayong'aa ya Mungu. Acha nuru hii ikuangazie, nawe uondoke mahala pa sauti yoyote ya mtego. Na jambo la tatu ni aina gani ya sauti inainena ambayo inakupasa kuishinda na kuitawala, wala isiwe sauti ya kukulilia. Ni sauti ambayo tunaiita sauti ya wale walio sawa nawe. This is the peer, this is the voice of peer, the peer voices. The peer voices ni sauti inayo kuleta mahala ambapo unajaribu kupambana ili uwe sawa na wale walio sawa nawe. The peer's voice ni sauti inayokuleta mahala ambapo wewe utataka uendeshe gari kama wengine wanavyoendesha gari, nao ulicheza nao sauti ya utotoni. This is the peer's voice wakati unapokuwa na kuona yule aliyekuwa sawa nawe ameolewa na wewe bado, ameoa na wewe bado. The peer's voice, unatazama hawa ni kama mimi tu. Tumekuwa wote pamoja miaka ya 10 na kitu, tumekuwa pamoja miaka ya 20 na kitu, tumekuwa pamoja miaka hii ya 30 na kitu, tumekuwa pamoja miaka hii ya 40 na kitu, miaka hii ya 50 na kitu, miaka hii ya 60 na kitu. Natazama wenzangu walikofika, nao wameniacha. Na kwa hakika mara nyingine wanapokuja wakakutana nawe, wakakuonyesha namna ya fahari ya yale walionayo, ikiwa ni nyumba walizojenga, ikiwa ni magari walionayo, ikiwa ni makampuni walioanzisha, ikiwa ni fedha wanazomiliki, ikiwa ni aina ya vile vinavyoonekana vya kutamaniwa, hata kama hawajaongeza maneno, kuna sauti inanena ndani yako kwamba mimi ni bora kuliko hawa, na kwa nini nimekuwa duni kuliko wao. Sauti ya nne ambayo nanena na moyo wako ni lazima ukatae kuisikiliza na uitawale na kutoa mamlaka kinyume chake, ni sauti ya masengenyo. This is the gossip's voices. Ni sauti zinazonena kuwako kwa maneno ambayo kwa hakika fahari na furaha ya mtu asengenyaye ni kumtweza na kumshushia hadhi mtu asiyekuwepo katikati ya wale waliopo. Ni sauti ambayo inajishibisha kwa maneno ya kujilisha upepo na Kwa sababu ya kinywa chenye masengenyo, na hapa namaanisha ni maneno yanayomshushia hadhi mwingine na kumfedhehesha na kumdhalilisha machoni pa wengine, wakati mtu huyo mwenyewe hayuko hapo ili kujitetea. Na kwa hakika mtu huyu ambaye ananena sauti ya masengenyo huwa ni aina ya mtu anayenena hayo yote kwa sababu yule mwingine hayupo. Kama tu angekuwepo, lazima habari ya kinywa chake ingegeuka, lazima maneno ya kinywa chake yangekuwa tofauti na kile alichokikiri saa hiyo. Hii inakwambia unaposikia sauti ya masengenyo, kataa kuyaweka moyoni mwako, maana ukiisikiliza sauti ya masengenyo, mwisho wako ni mwisho ulio duni kuliko mtu anenaye masengenyo hayo. Na kwa bahati mbaya, katika majira tuliyo nayo, katika ulimwengu wa medias na utandawazi wake, ndiko watu walikoamua kujikita na ulimwengu wa masengenyo. Nimejaribu kutazama kwa utafiti mdogo ambao nimeweza kufanya kwa kuupitia. Nimeona namna ambavyo watu wale wanaoongea habari za hovyo hovyo, habari zile zinazoonekana kuwa ni za masengenyo, zisizowajenga watu na zisizo na faida yoyote, hao ndio watu walio na followers wengi zaidi. Hao ndio walio na wafuasi na watu wanao like walio wengi zaidi kuliko wale wanaoongea mambo ya maana na mambo ya kina yaliyofanyiwa research za kutosha, wakaja na conclusions ambazo zinatosha kuleta majawabu ya msaada katika maisha ya watu. Hii inakwambia namna ambavyo masikio ya wengi wanapenda kusikiliza habari za kimasengenyo zaidi kuliko kusikiliza habari zinazojenga na kuleta manufaa katika maisha ya watu. Bado utafiti wangu sio jumla yoyote, nenda kafanye wa kwako nawe, lakini nenda katazame katika kila namna ya zile tunazoweza kuziita kuwa ni search engines, watu ambapo wanaweza kufanya tafiti za mambo mbalimbali. Habari za mambo yanayotafutwa zaidi ni mambo yasiyosaidia maisha ya hao wanayoyatafuta. Mambo yaliyo ya maana yameachwa kuwa fumbo, ingawa yako wazi na yanapatikana machoni pa watu. Mungu na kuondoe wewe kutoka mahala pa kinywa cha masengenyo, na kuondoe kutoka mahala pa moyo wenye sikio lenye kusikiliza na kuentertain kila namna ya masengenyo. Tano, ni aina gani ya sauti ambayo haipasi kunena ikakuinfluence, ikakuletea matokeo katika maisha yako? Hii ni sauti inenayo uongo. They are lying voices. Ni sauti ambazo zinasikia raha kutunga uovu. Kuna kinywa kinachonena uongo, lakini kuna kinywa ambacho chenyewe kina uvuvio wa shetani kuwa na uwezo wa kutunga uongo. Hayo huwa ni maarifa na uvuvio wa kipepo kamili. Ni aina ya mtu ambaye hata kama utamuuliza swali la ghafla, saa hiyo hiyo anao uwezo wa kutunga uongo ambao haukuweko na ukafanana na kitu cha kweli, akajaribu kuwashawishi nyote kuwa ndivyo ilivyo, na ninyi mnajua ukweli wote wa mambo jinsi ulivyo. Ni kinywa kinachonena sauti ya uongo, na ni kinywa kinachojaribu kushawishi kama uongo ndio kweli yenyewe. Ni kinywa ambacho kinatunga uongo na kuutenda. Mungu na afunge malango ya moyo wako kinyume cha kila namna ya sauti ya uongo. Namna ya sauti ambayo ni ya sita nayoiongelea alasiri hii ya leo ni sauti tunayoiita sauti ya watu wanafiki, the hypocritical voices. Sauti za mtu mnafiki ni mtu ambaye anatabasamu mbele yako, lakini amejawa na uchungu moyoni mwake.
Anatamani umalizwe hata sasa. Anapanga hila na njama yake polepole. Ni mtu mvumilivu huyu mtu mnafiki. Anakushawishi polepole na hatua kwa hatua. Wala ukikataa mambo yake ya unafiki hakasiriki leo. Atakuja tena kesho na tabasamu ile ile, akiendelea kupretend, akiendelea kubeba sura ya bandia ili uone kama kana kwamba yale anayoyatenda ni mambo anayokutakia mema wewe, na wewe unapoyakataa unakataa mambo ya faida yako wewe. Lakini uchungu wa moyo wake anasema akikubali hii tu nimemaliza, na hiyo ndiyo itakayokuwa pumziko langu. They are hypocritical voices, ni sauti inayonena maneno yakiwa ni yanabeba sura tofauti kinywani, na ni maneno yanayobeba hali na uchungu tofauti kinywani. Hapa ndipo unapohitaji uwezo na neema na karama ya kupambanua roho. Huwezi kumtambua mtu mnafiki mpaka upambanue kilichoko moyoni mwake, maana anayoyatenda hayaneni kile kilicho moyoni mwake. Anatenda yaliyo mema, ananena yaliyo mema, anakusifia vema, anawasihi wengine kwa niaba yako vema, lakini kilichojazwa moyoni mwake ni uchungu na uovu wenye lengo la kukutenda wewe machungu na madhara. Na katika siku ambayo ametekeleza machungu na madhara hayo, wewe mwenyewe huwezi kuamini kwamba ni huyu huyu fulani niliyemjua kwa miaka 37 sasa, ni huyu huyu fulani niliyemjua kwa miaka 8 7 iliyopita, ni huyu huyu fulani ambaye nilitenda haya na yeye, na yeye alinitendea mema haya na haya na haya. Kwa nini alinitendea mema yale ili aje anitendee madhara haya leo? Sauti ya mtu mnafiki inanena kwa matendo na kwa maneno mema, lakini imejificha ndani ya moyo wenye uchungu unaobeba sumu na madhara. Mungu wangu, katika majira haya ya juma la msinililie mimi, sauti ya kinafiki ikafumbe kinywa na kunyamazishwa, na maisha yako yaletwe hata mahala pa maisha yatakayoona nuru kustawi na kuinuliwa katika yeye. Jambo la saba ni sauti ya namna gani ambayo yapasa kufumba kinywa, wala isikutawale wala isikushinde, bali wewe uishinde. They are voices of the false prophets. Ni sauti, kila sauti ya nabii wa uongo. Naam, kwa mara nyingine tena nikitumia neno bahati mbaya katika majira na dunia tuliyo nayo, tunaishi katika majira ambayo chochote kinaweza kuwa nabii na yoyote anaweza kuwa nabii. Na hapa namaanisha sio nabii kwa sababu tu amepakwa mafuta, but there are voices that always predict something. Saa hii dunia inakaa ikisikiliza hizo predictions za WHO. Wanasema nini? Wanasema kuna majira yanakuja ya hatari sana. Na watu wanakaa wakitarajia kwamba haya yanaenda kutokea. Ndiyo, yaweza kuwa ni sauti inayonena kutoka mahala pa uzoefu, lakini uzoefu siku zote huwa unaweza ukageuzwa historia yake. Mara nyingine nimesikia moja ya sauti za watu maarufu wanasema majira yanakuja ambayo kwa namna Afrika ilivyo, maiti zitakuwa zikianguka barabarani na zitakaa zikiwa hakuna wa kuzigusa, kwa kuwa wa kuzika hata kuweko. Je, hiyo ni sauti ya just a normal prediction? No. Huyo mimi namuita kuwa ni nabii wa uongo. Watu watanena habari ya yale ambayo yatakuwa ni unabii wenye kuinflict fear, that satanic fear, hofu itakayokufanya usitoke nje, Hofu itakayokufanya usiende mahala popote, hofu itakayokufanya, na hapa tuongei kwa sababu tu kuna wingu la town inayotembea, no, ila itakujengea maisha ya mtu ambaye huwezi kuthubutu kuwekeza mradi ule, huwezi kuanza kusoma kwa sababu hofu hii inanena kwamba wewe umeshapitwa na wakati, huwezi tena, huwezi kwenda ukajaribu kuongeza kiwango chako uchukue degree ile. Ni manabii wa uongo. Ikiwa unataka au hutaki, wanatabiri. Ikiwa unataka kuwasikia au hutaki kuwasikia, wanatafuta attention ya moyo wako, wanatafuta usikivu wa sikio lako. Majira yamewadia ambayo sauti zinazoweza kunenwa ziendelee kunena, lakini moyo wako na uchague sauti unayotaka kuisikiliza. Wasikulilie wewe, maana iko sauti inayonena, na inaponena inanena uzima, na inaponena inanena kuinuliwa, na inaponena inanena kibali. Jambo la nane ni sauti ya namna gani ambayo tunaikabili nawe ya kupasa uishinde. Ni sauti ya marafiki wasiokuwa rafiki. Mara kadha wa kadha nimeongea habari ya sauti au characteristics hizo namna ya mdhihirisho wa tabia za hao tunaowaita the unfriendly friends. Ni marafiki ambao wanaingia katika maisha yako, lakini wao ni maagenti wa giza, ni wajumbe wa kazi za shetani. Wamekuja wakiwa na lengo moja tu: waue, waangamize, waibe yale yaliyo ya thamani wanayoweza kuyatumia katika maisha yako, wayaibe. Yale ambayo hawawezi kuyaiba wayaharibu, wayaangamize, they have to destroy. Yale ambayo wanajua kwamba kwa vyovyote vile yangekuwa faida kwako na kwa hatima yako, na hawawezi kuyanyakua, wayaue. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Mwivi haji, adui yule mwovu haji kwa kusudi moja tu, aibe, auwe, aharibu. Ndiyo makusudi anayoyaijia. Watu hawa ambao ni marafiki wasiokuwa rafiki wana sehemu ya contents za wale ambao wanabeba sauti za unafiki, and the hypocritical voices. Watu hawa wanaishi wakiwa na namna ya kupanda vitu katika maisha yako ili wanunue thamani ya vitu katika maisha yako ambavyo haungeweza kuviruhusu wewe mwenyewe. Watakupatia zawadi ili moyo wako ufunguke. Watakualika katika tukio ili wakupe ahadi zilizotele ambazo utimilifu wake hautatimizwa. Watakuleta mahala ambapo unadhani kwamba wewe ni wa muhimu katika maisha yao, lakini wao wanajua ya kwamba maisha yako utaishi ukipata hasara, na wewe utadumu ukijidhabihu kila itwapo leo. Na wao ni watu wa maneno matupu wasiojua kujidhabihu kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. They are unfriendly friends. Wako pale wakiwa wajumbe wa shetani ili wapande vitu vya shetani ndani yako. Wanakusudia kupanda mbegu za maovu. Ni kwa ajili ya hao ukaanza kujifunza tabia zile za shetani. Ni kwa ajili ya hao ukaanza kutembelea mahala ambapo kwa hakika hukutakiwa kutembelea. Ni kwa ajili ya hao ukajikuta umeanza kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe kwa hiari yako na utashi wako haungetamani kuvifanya. Ni kwa ajili ya hao umejikuta umeingia katika madhara ya madeni makubwa na umetamani hata kutoroka mji au taifa. Ni kwa ajili ya hao wamekuhakikishia kwamba hii ndiyo njia tunayoiishi, hivi ndivyo maisha yalivyo duniani kote. Wakakutambulisha katika jambo la uongo na ulaghai, nalo limekukalia vibaya, nao hawako pale tena kuwa msaada wako.
Ulidhani umepata yaliyo mema, nawe umepoteza kila kitu. Majira haya ya juma hili tu nilipokuwa nikisikiliza moja ya binti wa Kitanzania ametoka mahali hapa na rafiki wa Kikenya ambaye alidhani ni rafiki, wamesoma wote pamoja, naye ameenda katika mataifa haya ya Mashariki ya Kati. Natazama kile kilichotokea, akaonyeshwa namna ambavyo huyu binti huku Kenya yeye ni Mtanzania lakini rafiki yake huyu ni Mkenya, ana magari, ana majumba, ana kila kitu. Akamwambia twende tumtembelee shangazi yangu hapa kidogo. Ameenda kumtembelea, ndio, naye anawaambia kwamba huku kazi tunayoifanya ni kuuza madawa. Wakamhakikishia kwamba jaribu kutumia kwa awamu hii ya kwanza tu, meza haya madawa, nawe utakapoenda ukirejea tunakupatia $5,000. Na yeye anasema hajawahi kushika hata $1,000. Nini kinatokea? Safari yake imeenda. Hatimaye nini kinatokea? Huku yule aliyempatia hayo madawa amegombana na rafiki yake mwingine, wakawaelezea polisi uwanja wa ndege, nao wakamkamata. Siku ile wale askari kule waliua rafiki zake wawili na karibu amshuti na yeye. Ni pale ambapo Mungu aliingilia kati, kwa maana ya askari walianza kupambana. Askari wa kike anamtetea huyu binti kwa kuwa na umri wake ni mdogo, na askari wa kiume anasema tunatakiwa kuua. Mwisho yote anajieleza mwenyewe namna ambavyo ameingia kwa mara ya kwanza na akajihusisha na jambo ambalo hajawahi kujihusisha, nayo yamemkuta. Amehukumiwa kifungo cha miaka 18 gerezani. Atatoka gerezani akiwa na umri wa miaka isiyopungua 48 kama Mungu atamhifadhi huko. Na kwa njia hiyo anatoa habari ya ushuhuda wake akiwa gerezani. Na nena na maisha ya mtu ambaye unadhani rafiki ni rafiki, na kumbe rafiki huyu ni adui anayetaka kukufanya wewe kuwa mradi wake na kukufanya kuwa roli au mashine ya kutimizia malengo yake, na mara mabaya yakikukuta wewe unabaki ukiwa katika mabaya hayo maisha yako yote. Bwana na akutenge wewe na kila rafiki asiyekuwa rafiki. Bwana akulete wewe mahala pa kukutana na rafiki yule aliye karibu apitaye ndugu, naye ni Yesu Kristo. Mara ukiandama njia yake, mema ya milele yaketio mkono wa kuume wa Mungu aishie milele yatakuwa juu yako. Jambo lile la tisa ambalo ni sauti inayokupasa kuishinda, hii ni sauti ya uovu inayopasa kunyamazishwa. Ni sauti ambayo tunaiita sauti ya kweli iliyoharibiwa, yani the voice of a distorted truth. Kuna kweli iliyo distorted. Distortion of the truth inamaanisha nini? Yesu Kristo, Biblia inatutambulisha kuwa yeye ndiyo kweli. Yesu Kristo sio kwamba anasema kweli, ila yeye ndiyo kweli yenyewe. The distorted truth ni nini? Ni pale ambapo kuna roho ya uongo ambayo inaweza kuwa inasema ukweli. Hii inamaanisha kwamba huo ni ukweli, lakini ukweli wenyewe umetoka kwenye chanzo cha uongo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16, kuna pepo aliyekuwa akinena kuhusiana na Paulo na Sila. Aliwasihi watu wote ya kwamba watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanawahubiria ninyi habari njema ya wokovu. Yale yaliyonenwa katika kinywa cha kijakazi huyu, kwa kinywa hiki kilichokuwa kinaongozwa na pepo, yalikuwa ya kweli, tena kweli tupu, lakini hayakuwa yananenwa katika roho ya kweli. The source of that truth is not the spirit of truth.
Ili iwe kweli iliyo kweli isiyoharibiwa, ni lazima iwe kweli inayonenwa kutoka katika chanzo ambacho ni kweli yenyewe ambaye ni Kristo. Kwa hivyo ni kati ya sauti ambazo unaweza kuzisikiliza ukatambua kwamba kuna kweli hapa inanenwa, lakini moyo unaoongelea kweli hiyo una ajenda nyingine. Unakusudia kumdhalilisha mwingine, unakusudia kumporomosha mwingine, unakusudia kuto kuruhusu wengine wafanikiwe. Ingawa kilichosemwa ni kweli, lakini kweli imenenwa ikiwa imeharibiwa. Hapa ndipo Biblia inapotuonya na kutusihi hata wale waliopotoka, inatupasa kuwarejesha kwa roho ya upendo. Maana unaweza kumsaidia aliyepotoka ukanena kwa upanga, ukimaanisha kama unapona upone, kama unaangamia uangamie, na huku usipotambua ya kwamba Mungu hakutuinua kuziua roho bali kuziponya. Hapa ndipo unapotakiwa kutambua kweli hiyo unayoisema unaisema katika moyo gani? Kweli hii unayoisikiliza inasikika kutoka katika moyo wa namna gani? Maana unaweza kuwa unaambiwa kweli na kweli hiyo ikawa inaua na kujeruhi badala ya kuganga na kuponya. Hii ni kweli iliyoharibiwa ya kupasa kuishinda, nayo kamwe isinene na maisha yako. Aina ya sauti ya 10 ninayoinena alasiri hii ya leo ni aina ya sauti ambayo tunaiita ni sauti ya wale wanaotaka kukuchokoza. The voices of those who tries to provoke your life, to provoke you. Wako pale hawatulii mpaka wakuchokoze. Mara ametuma ujumbe, mara amekupigia, mara amekutumia picha, ni aina ya sauti ambazo ni lazima zikuchokoze. The voices of provocations ni kama sauti ya Penina kwa Hana. Wanaenda wote hekaluni kwa ibada, lakini Penina kazi yake ni kunena habari ya tumbo la Hana, kwa nini halina watoto. Ni sauti ya uchokozi. Ni sauti ya uchokozi inayokutazama namna ulivyovaa ili ipate kukutweza na kukubeza. Ni sauti ya uchokozi itatazama nywele zako na iseme kitu kwamba nani aliyekutengeneza nywele hizo, saluni gani? Ni sauti ya uchokozi itaongelea viatu ulivyovaa. Ni sauti ya uchokozi itaongelea habari ya mambo yale ambayo inajua wazi kwamba ni historia ya mambo yaliyo negative ambayo hutaki kusikia yakinenwa, hutaki kuona yakiletwa wazi. Hiyo ndiyo inayopenda kuyaibua hayo, iyalete mbele yako ili ujisikie vibaya. Mwaka ule uliposhindwa mtihani, mwaka huo ndio anataka kuongelea. Mwaka ule ulipoondokewa na ndugu ambaye ukadhani maisha yako yameenda na ndugu huyo, ndio mwaka anataka aongelee mpaka ieleweke kwamba hatimaye kile kilichokuwa kinakuja mbele yako kinacholeta furaha nacho ukikatie tamaa kama hakuna tena sababu ya kuishi. Sauti za wanaoona fahari na furaha siku zote kukuchokoza. 11 ni sauti ya ile tunayoita sauti ya watendao mabaya, matendo ya watu, the workers of iniquities. Ni sauti inayonena kwa matendo. Inaweza isisikike kwa sauti inayosikilikana, yani the audible voice, lakini husikilikana kwa matendo. Ni kama vile ambavyo ni kwamba watu wamelala, asubuhi kumekocha, wanakuta kuna mlango ulivunjwa, au kuna gari imeibwa, au kuna ng'ombe alichukuliwa akachinjwa na vitu vya namna ile. Ni sauti inayonena kwa matendo.
Nakumbuka moja ya nyakati tulikuwa tumekutanika kijijini mahala kwa nyumba mojawapo ya watoto wetu wa kiroho. Hii ni familia ya wafugaji Masai. Amejenga nyumba kubwa nzuri, amealika waimbaji huko na kule ili tukaiweke wakfu nyumba hiyo, na tukimtukuza Mungu kwa ajili ya ustawi ambao Mungu anampatia. Wakati ile sherehe ikiwa inaendelea, habari ikaja ikisema ng'ombe yule aliye mkubwa kuliko wote zizini ameibwa na haeleweki aliko. Mara vijana wakakusanyana ili waanze kufuata nyayo walikoelekea, na mvua ikaanza kunyesha, na hakukuwa tumejua kwamba sasa wataelekea wapi. Na saa ile habari ilipotujia, tukaingia mahala katika chumba kimojawapo, tukaomba tukiagiza malaika wa Bwana wawaandame hao wezi na huyo ng'ombe asiende mahala. Hata kama tuliomba, lakini sauti ile ilileta uharibifu wa tendo lile tu. Furaha yetu katika sherehe zilizokuwa zikiendelea haikuwa timilifu. Mungu atukuzwe. Kulipokucha asubuhi, vijana walipotoka kwenda kufuata huyo ng'ombe yuko wapi, wakamkuta amefungwa na kamba mahala pa mti, na wale waliomuiba hawaonekani wala hawajulikani wako wapi, wameenda wapi, na ng'ombe alikuwa salama. Nini kinatokea? Sauti imenena, kuna tukio limetokea, ikatunyima raha na furaha. Ingawa tulimuomba Mungu tukiamini kwamba Mungu ataagiza malaika watawaaresi hao wezi tu, na tuliamini ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyotendeka, lakini kwa sauti ile haikutosha kutufanya tufanye sherehe tukiwa na furaha. Tulijiuliza, kwa nini shetani aje afanye tukio hapa na sisi tukiwepo, na watu wanaendelea katika furaha na habari mbaya inakuja. It's the voice of workers of iniquities. Wanatenda mabaya, na mabaya haya yanaleta sauti katika jamii. Jambo la 12 ni sauti tunayoita sauti ya washauri wa uovu. They are evil counselors. Mashauri yao yote ni uovu na makusudi yao ni uovu. Ukitaka mashauri kutoka kwao utaishia kuwa mwovu, kwa kuwa wamejua namna ya kupangilia mashauri ya njia ya uovu kuonekana ni uzuri, na maisha yako yakaelekea kusikotakikana. 13 ni sauti ya hao ambao wanajifanya kuwa wanajua yote kwa sababu ya uzoefu na umri mkubwa walionao. Na hapa mimi nami ni mzee kati ya wazee sasa, naweza kunena kama anenavyo Paulo kwamba mimi niliye mzee nimenena. Ndiyo, kulikuwako na miaka ambayo ningesema acha mvi zinene kama Elifazi alivyonena, kama Elihu alivyonena. Lakini jambo hili nimelinena tena. Nimetambua kwamba mvi zinapokuja yapasa zije na hekima, lakini mara nyingine mvi zinaweza kuja bila ya hekima. Na haiwezekani ukadhani kwamba kila aliye na mvi basi ana uzoefu wa kunena kitu kwa fulani. Hasa tazama aina ya watu ambao wanadhani kwamba wamejua vyote imetosha, wanajua kila kitu, wanataka kuwatweza wengine kwa sababu ya kuonyesha aina ya klasi walionayo wao na hao wengine. Miaka mingi niliwahi kujifunza somo lililogumu mara nilipokuwa mwanafunzi wa chuo cha theolojia. Niko na theolojia kichwani, lakini tazama, nimeenda mahala kwa huduma nikamkuta bibi ambaye anayaishi matendo ya shuhuda za Mungu. Na jioni ile nimefika, Mungu alimhudumia yule bibi kwa matukio ambayo hayakuhitaji maombi yangu ili yeye ahudumiwe, ila yeye alimwamini Mungu naye akapokea mambo ambayo tangu miaka ya 70 na kitu hajatendewa, akatendewa siku ile. Na aliponishuhudia kesho yake Mungu aliyoyatenda siku hiyo, nilibaki nikiwa nimetekewa, najiuliza ni yupi hapa ndiye mchungaji? Huyu bibi ni mchungaji au mimi ndiye? Kwa nini? Ni kwa sababu mara zote ukidhani kwamba umejua, huna cha kujifunza kwa mwingine, wewe mwisho wako umekuwa karibu. Jitenge na kukaa mbali na mtu yoyote anayedhani kwamba ana uzoefu wa kutosha, kwa hivyo humwambii kitu. Jitenge na kukaa mbali na yeyote anayedhani kwamba umri wake umemfundisha kila kitu kinachohusiana na dhana ya maisha na safari ya maisha. Hiyo ni sauti ya ulaghai, sauti isiyokuwa kweli. 14 ni sauti ambayo Biblia inaita kuwa ni sauti ya matabibu wa uongo au matabibu wasiokuwa kweli. Ayubu ananena habari ya matabibu hao katika sura yake ya 13 mstari wa 4. They are physicians of no value. Hawana thamani, hawana maana. Sura ya 13 ya kitabu cha Ayubu mstari wa 4, Ayubu anasema, lakini ninyi hunena mambo ya uongo, nanyi nyote ni matabibu wasiofaa. You are the physicians of no value. Hamna thamani yoyote. Ni maneno ya matabibu wasiofaa. Maneno ya tabibu wasiofaa huweza kugusa na kuleta madhara katika maisha ya watu. Ni maneno ya tabibu asiyefaa yanayogusa maisha ya watu kinyume. Na leo hii nanena nawe kuhusiana na sauti ya Mungu kwa hitimisho. Hii ndiyo sauti ambayo Paulo alinena kwayo aliponena, enyi waume, nimetambua ya kwamba kwa Roho wa Mungu nimetambua ya kwamba safari hii itakuwa na hatari nyingi, tusiondoke. Naye akida, yaani jemadari, akamsikiliza mwenye meli na nahodha. Mpendwa msikilizaji, ni habari ya nani utakayoisadiki? Sisi tumechagua kusikiliza habari yake yeye aliyepelekwa na yeye. Hii ni habari yake Kristo. Hii ni habari ya wokovu wake. Hii ni habari ya uponyaji wake. Hii ni habari ya mpenyo, heshima, utukufu, kuinuliwa, kibali, neema, hekima na baraka zitokazo katika hazina za mahala pake pasirini. Je, wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Isikilize sauti yangu sasa, nawe ukaishi, naam, ukaishi milele. Fungua moyo wako sasa, omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sahihi na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nachagua kukuandama kwa wokovu katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa unayo access ya kutembelea mitandao ya kijamii, tafadhali ambatana nasi katika Hebron Media kwa wale wa YouTube, Hebron Media, nawe utaambatana nasi katika ibada zetu live, na wale wa Facebook ni ENCCMjiWaBwana. Utaambatana na ibada zetu live, nami nakushauri tena, pitia ibada zetu zilizopita zikujengee matumaini ya nini kinakuja mbele yetu. Juma lijalo kuanzia Jumatatu, Jumatano tutakuwa na nyakati za maombi moja kwa moja kutoka madhabahuni. Kuanzia Jumatatu ni kufunga na kuomba mpaka tarehe 31. Msinililie mimi, Huo utakuwa ni wimbo wako na ushuhuda wako. Tupigie au kututumia ujumbe kwa namba zifuatazo, nawe ukapewe majawabu yoyote unayotamani kuhudumiwa kwayo. 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili 0752 881 933. 0752 881 933. Airtel 0789 16 11 45. 0789 16 11 45 na 0687 22 77 17. Hii ni 0687 22 77 17. Namba ya mwisho ni 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano ya maombi tunayoomba, na wema wa Mungu ukakuguse pale ulipo. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, kwa mafuta yale ulionipaka nasimama kinyume cha kila namna ya sauti ya uovu, kila namna ya sauti ya hila na kila namna ya sauti iletayo madhara. Mpe kutambua kama Paulo mtume alivyotambua habari ya yale yajayo. Mpe kutambua, na Roho wako apenye ndani yake kupitia mawimbi ya sauti hii, umlete hata katika utimilifu wa yale unayotaka yatendeke katika maisha yake. Hivi ndivyo sauti yako inayoivunja mierezi itakayovunjavunja kila namna ya moyo wa jiwe ndani yake. Hivi ndivyo sauti yako inayovunjavunja miamba ndivyo itakavyovunja kila namna ya udhaifu, magonjwa, vifungo na kila namna ya taabu na mkwamo. Acha sauti yako inene uzima, inene uponyaji, inene kuinuliwa, inene furaha, inene kurejeshewa miaka aliyopoteza, inene matumaini, na kamwe asitaabishwe na yale yanayomzunguka. Baba, na uachilia wema wako huu juu yake pande zote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Imetendeka vivyo juu yako. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.